Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
The Judges Media kama kawaida tunakuwa tunakuletea vipindi ambavyo vinaleta masuala mazima ya udereva, udereva bora tunakuletea hapa ili uweze kuwa mwanafamilia udereva, uweze kuelewa masuala mazima ya udereva na pia uweze kujua sheria mbalimbali za udereva na masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Kipindi cha usalama barabarani, kipindi cha udereva bora kinadhaminiwa na chuo bora cha udereva cha New Vision VTC Driving School ambacho kinatoa mafunzo bora kabisa, mafunzo ambayo yanatolewa kwa vifaa vya kisasa zaidi, lakini mafunzo haya yanatolewa kwa weledi na tunazingatia vifaa vya kisasa ambavyo vinakufanya wewe mwanafunzi ambaye unajiunga na shule ya udereva kuweza kufurahia mafunzo, na tuna uhakika kabisa pindi unapomaliza mafunzo haya unaweza kuwa dereva bora na dereva ambaye unazingatia sheria za usalama barabarani, unatii sheria bila shuruti. Kama unavyoona tupo katika kiwanja cha Taifa au unaweza kupenda kukiita kiwanja cha Mkapa la maeneo ya Temeke, nje kidogo na jiji ya Dar es Salaam, ambapo kuna toleo mafunzo ya reverse kwa ajili ya wale madereva ambao wanataka kuwa madereva bora. Pembeni yako nipo na dereva ambaye naye yupo katika mafunzo katika shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School, ambapo na yeye anapata mafunzo yake ikiwa anaelekea katika tamati ya mafunzo haya. Ana mengi ya kutuambia sisi ambao tunataka kujifunza, tujue masuala mazima ya udereva, na watu ambao wanahitaji kujiunga na chuo cha udereva wanaweza kufahamu mengi kutoka kwa wanafunzi ambao wenyewe ndo wana uhalisia zaidi na wenyewe ni watu ambao wanaweza kueleza ni kitu gani ambacho wanakipata hapa katika shule ya udereva. Karibu sana bibie, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko mzima? Naona unafurahia mafunzo ya udereva.
Yeah, na enjoy.
Leo ni siku ya ngapi na umejifunza nini? Kwanza anza kwa kujitambulisha majina yako.
Naitwa Lilian Mwajombe. Nina mwezi mzima na niko katika tamati na ndo namalizia mafunzo yangu. Kusema kweli since nije hapa nimejifunza mambo mengi. Cha kwanza nimejua kanuni za udereva bora. Pia jinsi ya kuendesha magari ya aina zote, nikimaanisha kwamba automatic na manual. Yes. Nipo katika tamati ndo namalizia mafunzo yangu, lakini nimepata experience kubwa compared to zamani ambavyo nilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa sijui kitu chochote kuhusiana na gari. Sijui kanuni za usalama bora barabarani, mambo kama hayo. Yes.
Okay, ni takriban nadhani ni unakaribia wiki 3 wiki 4. Mpaka saizi nadhani kuna vitu vingi ambavyo umejifunza na barabarani umeingia, kuna vitu ambavyo umeviona. Hasa umejifunza nini na kitu gani ambacho umejifunza na umekifurahia zaidi katika mafunzo haya?
Kitu ambacho nimejifunza na nimekifurahia, cha kwanza kabisa ni kujua gari, na sio gari tu ya aina moja, kujua magari ya aina zote. Then kitu cha pili ni kujua sheria zote ambazo zitamlinda dereva pamoja na wapita njia barabarani, pamoja na hivi vyombo vyetu vya moto, nikimaanisha magari ambayo tunatumia katika kuendeshea. Cha tatu zaidi nilichojifunza na nilichokifurahia kwa hapa VTC ni kwamba kuna uendeshaji wa magari kwa sisi ambao beginners tunatumia mashine. Zile mashine zinamwezesha mtu kupata experience before kwenda barabarani. Unakopa unaendesha pale, unajua jinsi ya kuingiza gia, mambo kama hayo. Yes.
Okay, lakini hiki ambacho umekisema mwishoni hapo, mashine ambayo inatumika kujifunzia udereva hii ya Sediro almaarufu inafahamika hivyo, imekuwa ndo gumzo kabisa katika chuo cha udereva cha New Vision VTC na haipatikani sehemu nyingine. Hiki ndo huenda kikawa kivutio kikubwa kikufanya na wewe uweze kujiunga kwa kutamani mafunzo haya ya kisasa zaidi.
Yeah, kwa sababu before kuja hapa nilifanya research. Nilienda vyuo mbalimbali nikaangalia chuo ambacho kitanifaa. Nikaja hapa nikaona program zenu ziko tofauti na vyuo vingine. Nikavutiwa zaidi, nikawa interested, nikaja kusoma hapa kutokana na ile mashine, na ni kweli imenisaidia kwa sababu nilikuwa sijui kitu. Nilianza kuendesha pale almost like siku kama 8. Nilivyotoka pale nikaruhusiwa kuingia barabarani. And namshukuru Mungu niliingia vizuri barabarani and kila kitu kilienda sawa. Mashine imenisaidia sana.
Okay. Hakuna changamoto yoyote ulioipata?
Changamoto kusema kweli hapana. Ninavyofikiri ni kwamba nisingeanza kwenye mashine huenda ningepata changamoto nyingi, lakini kwa vile nilianzia kwenye mashine, nashukuru Mungu nilivyoingia barabarani mambo yote yalikuwa marahisi, sikuona kipya kwa sababu mashine ilinisaidia sana. Yes.
Unadhani labda mashine ya Sediro imekusaidia kwa kiasi gani tofauti na watu ambao wanapata mafunzo tofauti na ile mashine ambayo inawasaidia kujifunza kwa haraka zaidi?
Mashine kusema kweli inasaidia kwa sababu tulianza mazoezi kule ya kunyoosha katika barabara, kunyoosha gari, mazoezi ya kufanya reverse kupitia mashine, mazoezi ya kuingiza gia na mambo yote, kukata kona, yani vitu vyote. Ukianza pale kwenye mashine then ukaja huku kwenye gari inakuwa rahisi kidogo kwa sababu unakuwa ushajua jinsi ya kunyoosha gari, kuingiza gia, kukata kona, mambo yote ambayo yanahusiana na gari. Kwa hiyo ilinisaidia kwa kiasi kikubwa kuliko ningeanza tu straight barabarani au darasani maybe ingekuwa ni nzito kidogo kuliko nilivyoanza kwenye mashine. Kwa hiyo kusema kweli imenisaidia sana na nashukuru nimejua gari.
Okay. Labda ukiwa ni miongoni ambao wanafunzi ambao wamepitia New Vision, na New Vision imekuwa na sifa kubwa ya kutoa wahitimu wengi ambao wamepita hapa, na wewe ukiwa ni miongoni mwao, unajivunia nini labda takriban wiki 2, wiki 3, wiki 4 au mwezi uliokuwa katika mafunzo hayo?
Najivunia na mimi kuwa dereva bora mmoja ambaye nimetoka katika chuo cha New Vision kwa sababu ni chuo ambacho kina sifa sana, kinasifika sana, kina jina sana na kina historia kubwa kwa sababu kimeanzishwa almost like miaka 20 iliyopita. Ni chuo cha siku nyingi, kwa hiyo najivunia na mimi kuwa mmoja kati ya madereva ambao nimetokea katika hiki chuo kikubwa Tanzania na ambacho kinajulikana. Yes.
Okay.
Yeah.
Labda malengo yako makubwa kujifunza udereva ilikuwa ni nini?
Malengo yangu sana sana ni kujua tu kanuni za barabarani, kuwa dereva bora. Yeah, hayo ndo malengo yangu sana sana ambayo nilikuwa na target niafikie na nashukuru Mungu nimeafikia kupitia hiki chuo cha New Vision. Yes.
Kuna watu wanajifunza udereva mtaani, unadhani wanapata riski gani kujifunza tu udereva? Labda ana mwenzake, ana rafiki yake ana gari, anachukua labda gari ya rafiki yake, anaingia tu kwenye zile barabara labda ambazo wanahisi hazina magari mengi au kwenye viwanja wanajifunza. Unadhani huyo anakosa kitu gani tofauti na nyinyi ambao mnakuja shuleni moja kwa moja?
Kusema kweli kwanza anajiweka katika riski kwa sababu madereva wengi wa mtaani hawajui kanuni za barabara, usalama barabarani nikimaanisha. Unaweza ukakuta wanapata ajali pasipo kukusudia kutokana na kutokuwa na uzoefu katika uendeshaji wa magari. Cha kuwashauri sana sana ni kwamba wawe wanapitia katika vyuo kama hichi VCT, waje hapa wafunzwe uendeshaji bora na kanuni zote za barabarani kuliko tu waende mtaani kwa walimu ambao bado hawajawa ni maprofessional. Yes. Risk za ajali zinakuwa ni kubwa sana, sometimes wanapoteza maisha wengine, unasikia watu wameingia kwenye mitaro, wamepata ajali, wamegonga watu. Kwa hiyo hiyo inahatarisha maisha ya watu wote, wapita njia na wao madereva wenyewe. Cha kuwashauri ni kwamba waje katika vyuo kama hivi wajifunze, especially hapa VCT. Wana program nzuri, wataanzia kwenye mashine kwa wale wasiojua. At the end of the day watakuwa madereva bora na watafurahia mafunzo yao. Yes.
Okay, Lilian, kwa kumalizia basi, hebu wape maxi New Vision kwa mafunzo ambayo anatoa toka wamekupokea wewe, umepata mafunzo na zile huduma ambazo tofauti na mafunzo, labda huduma zile za ukarimu na nini ambazo umezipata, umeenjoy, hebu wape max, wana max kiasi gani?
Kusema kweli mimi naweza nikawapa 100% zote. Asilimia zisingekuwa zinaishia kwenye 100 ningewapa hata 500, ila nawapa asilimia zote 100. Wana good hospitality, wana walimu ambao ni maprofessional. Yaani wana kila kitu kizuri kusema kweli, hata ukiangalia magari yao ni mazima bado.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.